Tunashukuru kwa kweli uongozi wa Simba, lakini kwenye upande wa tiketi kwa kweli tiketi zimewasumbua sana watu, kwa sababu unaona watu wote unaoona hapa wameingia, yani kila kitaka kuingia wanaambiwa tiketi feki, kila kitaka kuingia wanaambiwa tiketi feki. Kwa hiyo maana yake tiketi ni hazisomi. Kwa hiyo jamani, tunawaomba viongozi wa Simba waangalie hili swala la tiketi, kwa sababu watu wamekata tiketi na wamebushiwa tiketi, tiketi zingine ni feki. Kwa hiyo jamani, hata kama ni unyama mwingi, lakini tuna uchungu na tuna huzuni.
Hizo fake wanauziwa wapi? Hapa hapa uwanjani au kuna mahali wanapewa?
Wengine mpaka mtandaoni wamekata bro, lakini wakifika pale kwenye mashine, mashine inakataa, kadi inakataa kwamba haisomi.
Lakini
Hata mimi mwenyewe nina kadi yangu lakini haisomi mtandaoni, na nilikata 5,000 mzunguko.
wapi ulikata?
Nilikata mtaani kwenye matawi matawi haya, lakini zinakataa kwamba hazisomi. Na kuna wengine wamekata kabisa na tiketi zao, lakini ukifika pale anaambia hazisomi, na wanakwambia uwanja umejaa watu 60,000 sijui.
Kipi ambacho unapendekeza?
Mimi napendekeza kwanza kama uongozi wa viongozi, huu uwanja kama ni wanasema kwamba ni uwanja miwili, wao wanatoa hata uwanja wa ziada. Watu wanaoamua kuingia kwenye uwanja wa ziada wanaingia. Hata kama kule kwenye upande wa pili tungeingia, tungeangalia hata kwenye TV. Watu sio na mapenzi na chama lao. Watu wangeenda hata uwanja wa pili wakaangalia kuliko kuhuzunisha watu. Watu wanahuzunika sana jamani.
Unataka tiketi ziwe zinagaiwa vipi ili kuepukana na hilo tatizo la kuwepo kwa tiketi fake?
Wote kwa sababu wenyewe wameweka Selcom na ndio kitu ambacho ni cha msingi. Mtu atakaye, kwa sababu serikali hamna kinachoshindwa. Kama mtu anaonekana kwamba amepewa tiketi feki, inaonekana kwamba ni mjadala vipi, imekuwaje, lakini afanywe mbadala wa kuingia uwanjani. Maana leo watu wana shamla shamla kumuona Miquissone, wana shamla shamla kumuona Chama akifanya mambo yake. Kwa hiyo jamani, yani wananchi wana huzuni. Wananchi wengi wamebaki nje.
Kwa hiyo wengi wamepigwa.
Wengi wamepigwa, wengi wanalia.
Hii foleni yote wengine wote wamepigwa kwa sababu ya tiketi.
Wengi watu wamepigwa kwa sababu ya tiketi. Foleni ni yani tiketi mbovu. Tiketi
Wewe iko wapi?
Sana. Hii unaona hii, mimi nimeuziwa, nimeambiwa pale haisomi. Mimi nimeuziwa hii.
Mwezi wapi?
Nimeuziwa.
Wapi?
Kuna watu walikuwa wanapita tiketi leo hapa.
Ehe.
Usubuhi tumekuja hapa. Nimenunua tiketi ngamba hii 15,000, tena nimepigwa 15,000.
Shilingi ngapi?
Tiketi yake nimeitupa sasa hivi. Nimegewa nikaamba nilivyoenda pale nikaamba hii haisomi. Na watu wengi tumepigwa hivi.
yani watu wanalia,
Wengi tumepigwa.
Oya,
watu wanalia.
Lakini tuliambiwa kiwanja kipo sold out.
Sasa hivi oye, mambo vipi?
Kwa nini wasitupe uwanja wa pili?
Mimi sasa hivi nimefika hapo nimeambiwa tu kwamba uruhusiwi kuingia, na kati mimi nishakata tiketi yangu 30,000.
Kwa hiyo ni nani ambaye alikata zile tiketi zote? Maana yake tumeambiwa uwanja mzima uko sold out. Ni
Mimi nimekata tiketi 30,000, nakuja naingia naambiwa uruhusiwi kuingia.
tiketi ya mzunguko au tiketi
30, 30,000 mzunguko ndugu yangu.
Sio mzunguko VIP.
Mimi nimekata 30,000 hapo.
VIP box.
umekata wapi?
Bila 200.
Nimekata kwenye simu, nimekata kwenye simu yangu.
Message waonesha. Sisi tumenunua hapa ndo tumejua.
Message hii hapa nayo, umeona? Na kifa getini naambiwa uruhusiwi kuingia kwa sababu kumejaa. Kadi yangu hii hapa, umeona? Kadi yangu.
Wanasema kumejaa.
Naambia kwa hiyo mimi basi inabidi niondoke tu.
Pole sana.
Sio poa yani, ila yani waambie wana viongozi kama issue ni technical kwa mtandao, basi iwe kwa mtandao kweli.
Pole. Wewe unahisi tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo lipo kwenye upigaji tu.
Wapi wamekupiga?
Wadau hapa wanachukua tiketi kama hivyo, watu wanaingia, wanaambiwa okay, walete 5,000, anauziwa tiketi, anaambiwa kakae kule hivyo.
Wanatupiga 15 nimeuziwa kimagumashi.
Kwa kuna watu wanatoa hela getini.
Hata sasa hivi hapo ukiwa na hela unaingia. Kibishi. Mimi sitaki rushwa mimi.
Ile ukiwa na tiketi. Ile ukiwa na tiketi.
Ukiwa tiketi unaambiwa kakae kule, kakae kule. Ila kama una hela yako tu mfukoni sasa hivi unaingia. Hata wewe mwenyewe test. Ila mimi sitaki tu kumsema nani.
Pole sana.
Magumashi mengi. Ngoja tukakae pale tuangalie tu nje kwenye TV.
Poa poa.
Lakini nimekata 30 imeisha, imeliwa.